Katika wiki ya Mwanakatavi, kilimo katika kukuza uchumi wa taifa, huwezi kuacha kuitaja sekta hii ya kilimo ambayo ndiyo inachangia kwa 90% ya mapato ya taifa. Mchakato wa kufikia mapato hayo huanzia ngazi ya uandaji wa shamba, upandaji wa mbegu, hatimaye palizi, mwisho kabisa inakuwa ni mavuno. Katika mipango yote hiyo, mwanamke pia anashiriki kwa 100% katika kukuza pato la taifa. Mpenzi mtazamaji wa PBTV, na kukaribisha katika makala hii fupi ya wiki ya Mwanakatavi ambayo iliadhimishwa tarehe 25 mwezi wa 10 na kuhitimishwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023. Katika makala hii tunaangazia hasa masuala ya kilimo na utalii katika mkoa wa Katavi. Mwandaaji na msimuliaji katika makala hii ni Laurent William wa PBTV. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Twitter, Facebook, YouTube na Instagram kwa kuandika Pasco Buyaga Online TV au PBTV. 0748 900 822 au 0621 43 51 54. Wadau wa sekta hii ya kilimo, hasa wakulima wenyewe, wanazungumziaje kuhusiana na sekta hii ya kilimo?
Raymond Kantoni. Kuhusu mpango wa kufikisha 10% kwenye mchango wa taifa kama kilimo kwa mkoa wa Katavi, mimi naona inawezekana kwa sababu kuna jitihada nyingi ambazo zinaendelea katika kuliweka swala hili vizuri. Kwa mfano swala la mbolea za pembejeo, lakini vile vile kilimo kwa maana ya kutumia matrekta na power tillers na vitu vingine. Kubwa tu ni kwamba upatikanaji wa mbolea na mbegu uwe wa uhakika na kwa wakati, sambamba na uhakiki wa mbegu zenyewe, mbegu feki, mbolea feki, hivi vitu vifanyiwe kazi na serikali kuondoa changamoto kwa wakulima. Mtu atumia gharama kubwa kuweka mbolea, mbolea iliyowekwa ni feki au mbegu ni feki. Haya yakidhibitiwa yote, nafikiri naamini ndio tukafika kwenye 10% au hata zaidi inawezekana. Kwa mawazo yangu naona hiyo inawezekana. Sisi kama wakulima tunahitaji mbegu. Swala la serikali kujipanga kuhusu udhibiti, hilo ni jukumu lao. Mkulima hawezi kujua hii mbegu ni feki au mbolea hii ni feki. Kwa hiyo ni swala la serikali kuangalia kwamba mbegu zinazokuja zifanyiwe uhakiki. Na wale ambao wanadhibitika walinunua mbegu feki na wanajulikana waliouza mbegu zile wachukuliwe hatua kali za kisheria kama wahujumu uchumi. Hiyo itatisha na itafanya mbegu zipatikane kwa uhakika na kwa wakati sahihi na zile ambazo ni mbegu zinazostahili. Hayo ndio nayofikiria. Asante.
Piga dawa, unakuta umepiga dawa haifanyi kazi. Ile changamoto inajirudia. Alafu pia mvua zilikuwa hazipo kwenye mpangilio maalum. Tulishindwa kuweka pia mbolea kwa wakati.
Nini matarajio sasa ya msimu unaoanza sasa, unatarajia nini kama wewe mkulima?
Matarajio ya msimu unaoanza, nimejipanga kufanya vizuri, kupanda kwa vipimo na kupanda kwa wakati. Pia kuweka mbolea kwa wakati pia ili niweze kupata zaidi ya nilivyopata mwaka jana.
Wewe kama mkulima sasa una wito gani kwa wakulima wenzako ambao wanajiandaa katika msimu huu? Unawaambiaje?
Wapande mapema mazao yao na pia wapande kwa vipimo.
Asante. Na wasambazaji na mawakala wa mbolea nchini wanatueleza nini katika siku hii ya Mwanakatavi? Ndugu Charles Pastor Nyoni, afisa mauzo kanda ya Mbeya kutoka kampuni ya Minjingu Tanzania, anatuelezea namna ya uzalishaji wa mazao.
Kwa majina mimi naitwa Chanel Sebastian Nyoni, ni afisa mauzo kanda ya Mbeya katika kampuni ya mbolea Minjingu. Tuko hapo kwanza katika maana mzima wa kuonyesha matumizi mbalimbali ya mbolea na hasa hizo mbolea za kampuni ya mbolea Minjingu. Tunazo mbolea nyingi ambazo zinazalishwa kutokana na udongo asili ama phosphate ambayo inapatikana katika Ziwa Manyara kule Babati. Katika swala zima la kuongeza uzalishaji wa mazao na uzalishaji wa chakula tuite hapa nchini, kama kiwanda tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunazalisha mbolea ambayo ni bora zaidi na inayokidhi mahitaji ya mkulima kwa kuzingatia viwango vya udongo ambavyo tumefanyia utafiti, lakini pia kuhakikisha kwamba elimu ya matumizi bora ya mbolea inamfikia mkulima ipasavyo na kwa wakati. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumejihakikishia kwamba sasa nchi yetu itakuwa katika uhakika wa uzalishaji na kuongeza tija ya mazao mbalimbali. Lakini kama kampuni pia tunaanza kuongeza uwezo wa uzalishaji wa mbolea katika viwanda vyetu. Tumeanza Kujenga kiwanda kipya pale Manyara ambacho baada ya muda kitaweza kutufikisha kwenye uzalishaji mkubwa zaidi wa mbolea ambazo zitakidhi mahitaji kwa sehemu kubwa sana ya nchi, baada ya kutegemea mbolea kutoka nje ya nchi ambapo kama sasa hivi ilivyo. Kwa sasa ni swala pia la serikali kuangalia namna gani ya kuwasaidia wazalishaji wa ndani ili waweze kufikia malengo kuzalisha mbolea kwa wingi zaidi na kuweza kuwafikia wakulima, kuboresha na kupata mazao mazuri zaidi kulingana na tija inayotakiwa kwa kila eneo.
Je, mwitikio ukoje kwa wakulima wa mazao mbalimbali hapa mkoani Katavi?
Mwitikio upo vizuri upande wa hii mashine hii planta, kwa sababu hizi ndio zimefika kwa mkoa wa Katavi, ndio zimeingia msimu huu. Wakulima wamekuwa na mwitikio mkubwa sana hadi saa hizi kwa wakulima waliozichukua msimu huu ni zaidi ya wakulima 15. Na wakulima wote ambao wamechukua zimefanya vizuri, zimepanda vizuri, na pia mahindi yameota kwa kile kipimo ambacho kinakuwa kinahitajika kwa wataalamu, kile kipimo sahihi. Kwa hiyo ningetoa wito kwa mkulima yoyote ambaye angetakiwa, kwa mkulima yoyote ambaye tayari ameshavutiwa na hii mashine, wale wanaojihusisha na kilimo kikubwa, hataki kupata nanilii gharama kubwa nanilii ya wapandaji, tungeomba angefika pale kwa Matamba tu, tunafahamika pia kwa Mzee Mbwilo, Mbwilo Agrovet. Angefika tungeelekeza vizuri, na pia zipo mashine nyingine zinapatikana, tungewaelekeza namna ya kutumia.
Mtazamaji wa PBTV, tupate mapumziko kidogo kwa kupata burudani kutoka kwa bendi ya Juwata.
Kilimo cha kufa na kupona ndiyo ngao yetu kwa kujikinga na balaa balaja. Kilimo cha kufa na kupona kisiwe cha muda, kiwe cha kudumu. Kilimo cha kufa na kupona kisiwe cha muda, kiwe cha kudumu. O kilimo cha kufa na kupona.
Ili pia kuweza kupata mazao bora na kwa wingi zaidi, upimaji wa udongo pia ni muhimu. Bilema Isaac Homari, afisa kilimo na pia afisa pembejeo manispaa ya Mpanda, naye anaelezea zana ya upimaji wa udongo ili kuweza kufanikisha kilimo chenye tija.
Kwa majina anaitwa Rehema Isaac Omari, ni afisa kilimo lakini pia ni afisa pembejeo manispaa ya Mpanda. Lakini wakija wakiikuta anapohitaji, basi afisa ugani wa eneo husika anakwenda kuchukua sampuli ya udongo kisha anakuja hapa kwa ajili ya kupima. Mpaka sasa tumesajili wakulima 1837, lakini wakulima 943 wameweza kupata namba, lakini na zoezi pia linaendelea.
Naitwa Rodrick Ntulo, ni afisa mazao kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Kwanza ni shukuru serikali kupitia Wizara ya Kilimo, kwa maana taasisi ya kilimo, taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Ukiriguru kwa kutuletea mradi huu wa Muhogo Bora. Awali wakulima wetu walikuwa na changamoto ya uzalishaji wa zao la muhogo. Mihogo ilikuwa inashambuliwa sana na wadudu na magonjwa. Lakini kupitia mradi huu wa Muhogo Bora, wakulima wetu wameletewa mbegu ambazo zinakinzana na magonjwa na wadudu. Kwa sasa hivi wana uwezo kuzalisha mihogo ambayo uwezekano wa kushambuliwa na wadudu ni kidogo sana au hakuna kabisa, endapo mkulima atafuata kanuni za kilimo.
Bi Mwanamvua Hoza Mlindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi, katika siku hii ya wiki ya mwana Katavi, yeye anawazungumziaje wakulima?
Kuhakikisha kwamba wanawasimamia wakulima. Kazi ya afisa ugani sio kukaa ofisini kuandika takwimu mezani, ni kwenda kwa mkulima na kumpa ushauri, kumpa maelekezo na kumsimamia katika kipindi chote cha mwaka, kipindi chote anacholima. Kwa hiyo niwatake kuhakikisha kwamba wanatoka na kwenda kwa wakulima.
Wameshawezeshwa tayari vitendea kazi kwa maana ya pikipiki. Maafisa ugani wa kilimo wote wana pikipiki ndani ya mkoa huu. Kwanza anzeni kupiga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Yangu na viongozi wenzangu ni kwamba pikipiki zile zitatumika kuwafikia wakulima wengi zaidi, kwa maana ya kuwapa maelekezo na kuwapa mbinu za kitaalamu zitakazoongeza tija. Ukishindwa kumfikia mkulima mmoja mmoja, itisha mkutano wa hadhara kijijini kwa kushirikiana na mtendaji wa kijiji, fundisha kwa vitendo. Ukisema kwamba nafasi ya pamba ni kulima mche hadi mche sentimita, amini ni sentimita za kilimo uko wapi? 30 kwa 60 ni nini hizo? Maana mimi sio mtaalamu, sije nikayakoroga hapo. Maana hili pia ni darasa, si ndio?
Ili pia mafanikio ya kilimo yaweze kutimia, mikopo ni sehemu ya kuinua kipato cha wakulima. Meneja wa benki ya NMB idara ya kilimo, ndugu Samuel Madalima, anatueleza vigezo vinavyotumika wakulima kupewa mikopo hasa wa pembejeo, na pia wakopeshwaji watazungumza juu ya unufaikaji wa mikopo hiyo.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Mr. Samuel Mwandalima, ni meneja wa NMB idara ya kilimo kwa kanda ya Magharibi, nikisimamia hususani mkoa wa Kigoma na Katavi. Leo tumekuwa na zoezi kubwa la kuwakabidhi ndugu zetu wateja wetu wa mkoa wa Katavi, hususani kwa eneo la Mpanda hapa, wa manufaika wa mikopo ya vifaa vya shambani ambao ni pawatila hizi. Na benki ya NMB tumekuwa tukitoa huduma hizi kwa upande wa pawatila, matrekta, combine harvester na vifaa vingine vinavyohusiana na upande wa kilimo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hili swala ni watu wanafahamu, lakini pia tunatumia platform hizi ama majukwaa kama haya ya Mwanakatavi ambayo yanafanyika na maeneo mengine kwa upande 88 77 kuweza kuwaonyesha wananchi kwamba benki NMB tunatoa hii huduma na inapatikana, haina longolongo zozote, ni kufika tawi la jirani la benki ya NMB popote pale ambapo ulipo katika maeneo yote ya Tanzania, unaweza kupata huduma ya vitendea kazi vya kilimo kwa ajili ya kuendeleza kilimo chetu.
Vigezo mnavyotumia katika kutoa huduma hii?
Vigezo tunavyoitumia ni mteja wetu lazima awe na akaunti ya NMB, lakini pia awe ni mkulima ambaye ana shamba aidha kwa kumiliki ama kwa kukodi, kuanzia eka 15 na kuendelea inafaa zaidi kilimo cha kibiashara. Asante sana.
Pia vijana watoke magetoni waingie kilimo, walime, watoke magetoni waje wapambane. Ndio cha mwisho tu.
Kwa majina naitwa Francis Charles Nyanda.
Ni vigezo gani ambavyo vinatumika ili kuweza kupata mkopo wa hii pawatila?
Vigezo vinavyotumika ili uweze kupata mkopo wa pawatila, kigezo cha kwanza ni makazi, manake nyumba na mahali unapokaa. Cha pili shamba, yaani shamba ambalo bado unalitumia. Baada ya kumaliza hizo process, kitu kinachofuata ambacho unaweza inafika sehemu tunakwama sasa ni NIDA. Manake hizi NIDA si Watanzania wote ambao tunazo.
Ndio.
Inafikia sehemu katika mume na mke, mke anaweza akawa NIDA, mume akawa nayo. Hivyo mke akikosa NIDA inakuwa ni changamoto kupata. Hivyo unaweza ukafikia sehemu ukakosa.
Ndio.
Lakini vitu vingine vyote havina changamoto, nadhani NIDA. Hivyo ni vizuri zaidi serikali hizi NIDA kama inavitumia kwenye mambo kama ya mabenki zingekuwa na namna fulani urahisi wa kuzipata hata kama ni mkulima akizihitaji.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekukabidhi hii hii pawatila. Wewe furaha yako ni ipi?
Furaha yangu ni kuona kwamba nimepata pawatila, naenda kufanya kilimo ambacho kitakuwa na gharama nafuu. Kwa sababu
Nini wito wako kwa wananchi ambao hawajachangamkia fursa kama hizi?
Kwa wananchi, wito wangu ni kwamba kama hujachangamkia fursa kama hii, ni vema ukachangamkia fursa hii kwa sababu ina manufaa. Na wewe kama ni mfugaji unatumia majembe ya ng'ombe, ina maana jembe la ng'ombe linakuwa na gharama kubwa kwa sababu utaweka watu wa kuiendesha, wakulima au watu utawalisha, lakini hapo inatumia mtu mmoja ambaye anaweza na wengine wanabaki kusaidia kazi zingine.
Asante. Abasi Lugwa, katibu tawala mkoa wa Katavi, yeye anaongezea yapi kuhusiana na siku hii ya Mwana Katavi, hususan swala zima la kilimo?
Wekeza, imarisha uchumi kwa maendeleo endelevu. Ujumbe huu katika mkoa wa Katavi unaleta chachu kwa kuwahimiza na kuwashirikisha wananchi wote wakiwemo vijana, Wanawake katika shughuli za kilimo, utalii, uwekezaji, biashara, mifugo, uvuvi kwenye minyororo ya thamani kisekta kuanzia uzalishaji, usindikaji na hifadhi ya mazingira ili kukabiliana na umaskini, kuongeza uzalishaji, tija pamoja na kipato.
Mpenzi mtazamaji wa PBTV, makala hii ya wiki ya Mwanakatavi inafikia tamati. Uendelee kufuatilia makala zijazo. Ulikuwa na mimi msimuliaji na mwandaaji wa makala hii Laurent William wa PBTV.